Natumaini hu mzima na buheri wa afya, mtazamaji wa Sibuka TV. Leo katika simulizi za Biblia tunakumbuka simulizi ya kizazi cha Adamu hadi uamuzi wa Mungu kuleta gharika kuu duniani. Katika historia hii tunajifunza kuhusu uaminifu wa Nuhu na jinsi Mungu alivyoonyesha rehema pamoja na hukumu yake ya haki. Hii ni simulizi ya kizazi cha mwanadamu, dhambi ilivyoenea na wokovu wa wale waliomtegemea Mungu. Baada ya Adamu na Hawa kufukuzwa katika bustani ya Edeni, kizazi cha mwanadamu kiliendelea. Hii ni historia ya kizazi cha Adamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Adamu aliishi miaka 930, lakini kabla ya kifo chake akiwa na miaka 130, uzao wake ulienea. Kutoka kwake Seti alizaliwa, na kupitia Seti kizazi kilipita kwa Enoshi, Kenani, Mahalaleli, Yaredi, Henoko na Metusela. Miaka aliyoishi Seti ni miaka 912. Seti alimzaa Enoshi. Enoshi akaishi miaka 905 akafa, na mtoto wake aliyemzaa aliitwa Kenani. Kenani ambaye alikuwa mwana wa Enoshi. Inaelezwa kwamba katika Mwanzo sura ya 5 ule mstari wa 12 mpaka wa 14 aliishi miaka 70, kisha akapata mtoto aliyeitwa Mahalaleli, naye akafa akiwa na miaka 910. Biblia inamwelezea Mahalaleli kama kizazi cha nne baada ya uzao wa Adamu, akiwa mwana wa Kenani. Alipokuwa na miaka 65 alizaa mwana aliyeitwa Yaredi. Baada ya kumzaa Yaredi aliishi miaka 830, na katika kipindi hicho alizaa watoto wa kike na wa kiume. Hivyo jumla ya miaka yake ilikuwa ni miaka 895, naye akafa. Yaredi alimzaa Henoko na jumla ya maisha yake ni miaka 962, naye akafa. Henoko ni miongoni mwa watu mashuhuri katika Biblia kwa sababu ya uhusiano wake na Mungu. Alikuwa mtu wa haki. Alipokuwa na umri wa miaka 65 alimzaa Metusela. Henoko aliishi jumla ya miaka 365, tofauti na wengine katika kizazi chake walioishi miaka zaidi ya 900. Maisha yake yalikuwa mafupi. Henoko hakuwa na kifo cha kawaida. Katika Mwanzo sura ya 5 mstari wa 24, Biblia inasema Henoko aliendelea kuenenda na Mungu, kisha akatoweka kwa kuwa Mungu alimchukua. Henoko ni mfano wa maisha ya utakatifu na imani. Metusela ni mmoja kati ya watoto wa Henoko. Kulingana na Biblia, ndiye mtu aliyeishi muda mrefu zaidi na alikufa mwaka ule ambapo gharika kuu ilitokea kulingana na kizazi cha Biblia. Alipokuwa na miaka 187 alimzaa Lameki na jumla ya maisha yake ni miaka 969, naye akafa. Lameki huyu ndiye baba yake na Nuhu. Alimzaa Nuhu akiwa na miaka 182. Alimwita mwanawe Nuhu akisema, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na taabu ya mikono yetu katika nchi ambayo Bwana ameilaani. Hii inaonyesha tumaini la Lameki kwamba Nuhu angeleta mabadiliko na faraja kutokana na laana ya ardhi.
Hivyo Lameki aliishi miaka 777 naye akafa. Nuhu anatajwa kwenye Biblia kama mtu mwenye haki na mcha Mungu, na yeye ni kiongozi mkuu katika simulizi ya gharika kuu. Jina la Nuhu lilimaanisha faraja, kwa kuwa Mungu alimchagua Nuhu kuleta wokovu wakati wa dhambi kubwa duniani. Wakati kizazi cha mwanadamu kilipozidi kuongezeka duniani, dhambi ilienea. Wanadamu waliasi sana, na Mungu akasema, roho yangu haitashindana na wanadamu milele, kwa kuwa wao ni wenye mwili, siku zao zitakuwa miaka 120. Mungu akaona kwamba maovu ya wanadamu yalikuwa makubwa na kila fikra za mioyo yao zilikuwa mbovu siku zote. Mungu akahuzunika kwa nini aliwaumba wanadamu, akaamua kuiangamiza dunia kwa gharika kuu. Dunia imejaa dhuluma kwa sababu yao. Nitaleta mafuriko juu ya dunia ili kuangamiza kila kiumbe chenye uhai chini ya mbingu. Kila kiumbe chenye pumzi ya uhai kitakufa. Habari hizo zilimuhuzunisha Nuhu. Alijua kwamba watu waliomzunguka walikuwa ni waovu sana na kwamba walihitaji kuadhibiwa. Lakini kwa Mungu kuangamiza kila mtu na dunia yote nzuri, hilo lilikuwa jambo la kutisha mno kufikiria. Hata Mungu alipoongea na Nuhu kuhusu adhabu, pia alisema njia ya wokovu. Yoyote aliyependa angeweza kufuata mpango wa Mungu na kuepukana na mafuriko. Mungu alimwambia Nuhu, jenga safina ya mbao ya mvinje, fanya vyumba ndani yake na ipake lami ndani na nje. Safina hiyo iwe na urefu wa dhiraa 300, upana wa dhiraa 500 na kimo cha dhiraa 30. Safina hilo lilimaanisha kitu ambacho kingeweza kuelea, tungekiita meli. Lakini je, ingekuwa kubwa ya kutosha kushikilia watu wote waliotaka kupata usalama? Unaweza kujiuliza, kwa nini Mungu alimwambia Nuhu ajenge safina hiyo? Kwanza, Nuhu alikuwa ni mjenzi. Pili, alitaka watu wote wajue kwamba safina hiyo ilikuwa na nafasi kwao ikiwa alitaka waokolewe. Tatu, alipanga kuwaokoa ndege wengi na wanyama ndani ya safina. Nne, alijua kwamba safina hiyo itapaswa kustahimili bahari zenye dhoruba kubwa zaidi wakati wote. Baada ya Nuhu kubaki peke yake tena, alifikiria kwa muda mrefu kuhusu kile ambacho Mungu alikuwa amemwambia afanye. Miti mingi ilihitajika kukatwa na kubebwa hadi kwenye eneo la ujenzi. Fikiria, kukata, kung'oa magogo na kuyaunda. Kazi hiyo ilibidi ifanywe na wanaume. Wote walipaswa kuajiriwa na kulipwa, kwani ilikuwa kazi kubwa sana kwa yeyote kuweza kuifanya. Nuhu pia alijiuliza watu wangefikiria nini walipomuona akijenga safina yenye urefu wa futi 500, yaani mita 152. Wengi wangesema kuwa hana akili, akitupa pesa zake kwa wazo la kipumbavu.
Lakini Nuhu alifanya kila kitu kama Mungu alivyomwamuru. Watu hufanya hivyo bila kujali wengine wanavyowafikiria wanapokuwa wanatembea na Mungu. Kwa hiyo Nuhu alianza kazi, akichora mipango, akitayarisha mbao na kuweka msingi. Mwanzoni majirani walikosa kumjali, lakini miaka ilivyokwenda na mmoja baada ya mwingine, vipande vikubwa vya mbao vilifungwa mahali pake. Ilidhihirika kwamba Nuhu alikuwa akijenga safina na si ghala. Majirani wa Nuhu walianza kumdhihaki. Jinsi walivyocheka, hawakuona sababu yoyote ya kujenga kitu kama hicho. Walisema, kwa nini mtu yoyote angehitaji mashua kubwa kama hii? Walidhani haitakuwa na maana yoyote, hata kama Nuhu angeweza kuisukuma majini. Nuhu alijaribu kueleza, lakini haikusaidia. Watu walikusanyika kumsikiliza, naye aliwaonya juu ya gharika ambayo ilikuwa inakuja na kuwaambia Mungu alimwagiza kujenga mahali pa usalama kwa wale waliotaka kuokolewa. Hata hivyo, kadiri Nuhu alivyoendelea kujenga na kuhubiri, ndivyo walivyozidi kumdhihaki. Na kwa miaka mingi, miaka ya mwisho ya ulimwengu huo mzuri ilipita. Mungu alimwambia Nuhu aandae safina kwa ajili ya familia yake na wanyama wa kila aina wawili wawili, wa kiume na wa kike, pamoja na chakula cha kuwahifadhi wote. Kwa utii kamili, Nuhu alianza kujenga safina. Alifanya kila kitu kama Mungu alivyomwagiza. Safina ilijengwa kwa miaka 120. Kila mtu alijua kuhusu safina hiyo, lakini walikuwa wameizoea sana, hata hawakujali wala kuikaribia tena. Safina hiyo ilionekana tupu na kuachwa, kwa kuwa ni Nuhu na familia yake pekee waliobaki. Wafanyakazi wote waliokuwa wameajiriwa waliondoka. Walifanya kazi kwa malipo yao, na kazi ilipokwisha walirudi nyumbani. Hawakuwahi kamwe kuamini ujumbe wa Nuhu. Mlango mkubwa wa safina ulikaa wazi, ukialika kila mtu kuingia na kupata usalama. Lakini hakuna aliyekuja. Kulikuwa na ukimya wa ajabu kila mahali, na ni sauti za miguu ya Nuhu na wanawe walipoingia ndani ya chombo hiko kitupu. Walihakikisha kila kitu kilikuwa imara na cha kudumu kisichopitisha maji. Lakini kwa miaka 120 Nuhu alikuwa akihubiri juu ya maangamizi hayo yajayo. Mwenyezi Mungu akamwambia Nuhu, ingia ndani ya safina wewe na jamaa zako, kwa maana kati ya watu wote wanaoishi nyakati hizi zako nimekuona wewe peke yako kuwa mwadilifu mbele yangu. Chukua pamoja nawe wanyama walio safi, dume na jike saba saba, lakini wanyama walio najisi chukua dume na jike wawili wawili. Vilevile chukua ndege wa angani dume na jike saba saba, ili kuzihifadhi hai aina zao duniani. Baada ya siku 7 itanyesha mvua nchini siku 40 mchana na usiku, na kila kiumbe hai nilichokiumba ndani ya dunia nitakiangamiza. Basi Nuhu akafanya yote kama Mungu alivyomuamuru. Nuhu alikuwa na umri wa miaka 600 wakati gharika ilipotokea nchini. Nuhu, mkewe, wanawe na wake zao Wote wakaingia ndani ya safina ili kuiepuka gharika, wanyama walio safi na wanyama walio najisi, ndege na viumbe vyote vitambaavyo, wawili wawili, dume na jike, wakaingia ndani ya safina kama Mungu alivyoamuru. Na baada ya siku 7 maji ya gharika yakaanza kuifunika nchi. Mnamo siku ya 17 ya mwezi wa pili, siku hiyo chemchemi zote za vilindi vya nchi zikabubujika maji na madirisha ya mbinguni yakafunguka. Mvua ikanyesha nchini siku 40, mchana na usiku. Siku hiyo hiyo mvua ilipoanza kunyesha, kisha Mwenyezi Mungu akaufunga mlango wa safina nyuma yake Nuhu. Maji yakaongezeka na kuinua safina, ikaelea juu ya ardhi. Maji yakaendelea kuongezeka na safina ikaelea juu yake. Maji hayo yakawa mengi sana juu ya nchi, yakaifunika milima yote mirefu katika nchi. Yaliongezeka hata kuifunika milima kiasi cha mita 7.5. Viumbe wote hai katika nchi wakafa: ndege, wanyama wa kufugwa, wanyama wa porini, makundi ya viumbe wote katika nchi kavu na wanadamu wote. Naam, kila kiumbe hai katika nchi kavu kilikufa. Mungu akaangamiza kila kiumbe kilichokuwa hai duniani: binadamu, wanyama, viumbe vitambaavyo na ndege wa angani, vyote viliangamizwa duniani. Nuhu tu ndiye aliyesalimika na wale waliokuwa pamoja naye ndani ya safina. Maji hayo yalidumu katika nchi siku 150. Tunaendelea na simulizi ya gharika kuu na jinsi Mungu alivyomletea Nuhu na familia yake mwanzo mpya mara baada ya mafuriko hayo. Tunaona rehema ya Mungu, ahadi zake na kizazi kipya cha wanadamu kilichoanza kupitia watoto wa Nuhu. Mungu aliilinda safina katika tukio hili zima la kuogofya. Je, uliwahi kufikiria jinsi ilivyomaanisha kwake? Matumaini na mipango yake yote kwa ulimwengu ilitegemea watu wachache waliomo ndani. Ahadi zake zingeweza kutimia kupitia wao. Ni kupitia wao, mtu fulani katika safina hiyo iliyorushwa na dhoruba, ndipo wazao wa Hawa wangeweza kuponda kichwa cha nyoka. Shetani alijaribu jinsi gani ya kuzamisha safina katika dhoruba hiyo mbaya. Ikiwa safina ingepotea, mpango wa Mungu ungeshindwa. Lakini safina haikuzama. Chini ya uangalizi wa Mungu ilitoka nje ya dhoruba. Baada ya siku nyingi za mvua na mafuriko, Mungu alimkumbuka Nuhu, wanyama na kila kitu kilichokuwa ndani ya safina. Mungu akapeleka upepo ukavuma duniani na maji yakaanza kupungua. Chemchem za vilindi na madirisha ya mbinguni vilifungwa na mvua ikakoma. Safina ilitua juu ya milima ya Ararati mwezi wa 7. Maji yaliendelea kupungua hadi mwezi wa 10, ambapo vilele vya milima vilianza kuonekana. Nuhu akatoa kunguru kwenda kutafuta kama maji yamekauka, lakini kunguru hakurudi. Baadaye Nuhu akatoa njiwa, lakini njiwa akarudi kwa sababu hakupata mahali pa kutua. Nuhu akangoja siku 7 na akamtoa tena njiwa. Wakati huu alirudi na jani la mtini likiwa kwenye mdomo wake. Hii ilikuwa ishara ya kwamba maji yalikuwa yamekauka. Baada ya siku nyingine 7, Nuhu alimtoa njiwa tena, naye hakurudi. Hapo Nuhu alijua dunia ilikuwa tayari kwa mwanzo mpya. Nuhu na familia yake walipotoka safinani, walimtolea Mungu sadaka ya shukrani. Mungu alifurahia harufu ya sadaka hiyo, akaweka agano lake na wanadamu. Mungu alisema, sita ilaani tena dunia kwa sababu ya wanadamu, ingawa mawazo ya mioyo yao ni mabaya tangu ujana wao, wala sitapiga tena kila kilicho hai kama nilivyofanya. Mungu akafanya agano lake na Nuhu na kizazi chake. Akasema, upinde wangu nimeuweka katika mawingu, nao utakuwa ishara ya agano kati yangu na dunia. Maji ya gharika hayatakuja tena kuharibu dunia. Watoto wa Nuhu walikuwa Shemu, Hamu na Yafeti. Kutoka kwa hawa watoto watatu, mataifa yote ya dunia yalienea. Hata hivyo, maisha ya mwanadamu hayakuwa kamili. Katika simulizi hii, tunajifunza kuhusu udhaifu wa binadamu na jinsi Mungu alivyoendelea kuongeza kizazi cha mwanadamu. Baada ya gharika, Nuhu alilima shamba la mizabibu na alikunywa divai akalewa. Hamu, mmoja wa watoto wake, alimuona baba yake akiwa uchi na kumcheka, lakini Shemu na Yafeti walimfunika baba yao kwa heshima. Nuhu alipoamka, alilaani kizazi cha Hamu na kubariki kizazi cha Shemu na Yafeti. Kutoka kwa kizazi cha Shemu, mataifa mengi yaliibuka na hata jamii ya Israeli baadaye ilitoka katika ukoo huu. Simulizi ya gharika ni somo kuu la jinsi Mungu alivyoichukia dhambi, lakini pia jinsi rehema yake inavyodhihirika kwa wale wanaomtegemea. Tunajifunza kuwa na utii wa Nuhu na ulimuokoa yeye na familia yake, na Mungu aliweka msingi wa mwanzo mpya kwa wanadamu. Lakini pia tunaona jinsi Mungu alivyotoa mwanzo mpya kwa wanadamu baada ya gharika. Tunaona pia jinsi Mungu anavyotoa ahadi zake na anavyoshikamana nazo. Upinde wa mvua unaendelea kuwa ishara ya tumaini letu kwa Mungu, ya kwamba hata tuacha hata wakati wa majaribu makubwa. Asante kwa kuwa nasi leo kwenye Simulizi za Biblia. Wiki ijayo tutachunguza historia ya mnara wa Babeli na jinsi Mungu alivyotawanya lugha za wanadamu. Simulizi hii imesomwa kwako na Samson Johnson. Tukutane tena wakati ujao, na Mungu awabariki.